Dar es Salaam, jiji lililo kitovu cha uchumi katika taifa la Tanzania. Hapa kimeoteshwa kito cha thamani, kito pekee kinachopatikana Tanzania. Naam, ni Tanzanite. Kazi inaendelea. Tanzanite imepewa heshima kwa kujengwa mfano wake hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo ndiyo mwanzo wa safari ya reli mpya ya kisasa ya SGR kwenda ndani kabisa ya taifa la Tanzania. Hii ndiyo stesheni kubwa kabisa kwa sasa kwa reli ya SGR na ndiyo stesheni pekee itakayopokea treni ya kawaida, yani ile tuliyoizoea ya MGR ambayo itakuwa kwa chini ya jengo hili, alafu ile ya SGR itakuwa kwa juu. Jengo hili linategemea kuibadili sura ya jiji la Dar es Salaam kimuonekano na kiuchumi. Huyu hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC, Masanja Kungu Kadogosa.
Angalia kwa mandhari tu sasa hivi wakati tuna design reli, pamoja na kwamba reli kazi kubwa ni mizigo na kubeba abiria, lakini vivyo tulikuwa na kufikiria kwamba ni lazima kama tunaingia ndani ya Dar es Salaam basi iwe sehemu ya muonekano mzuri kwa jiji ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumetumia viaduct. Viaduct hizi madaraja marefu haya, madaraja karibu kilomita 3. Na lengo kubwa ilikuwa ni kwamba kuhakikisha watumiaji wa barabara na watumiaji wa reli hatuingiliani. Kwa hiyo maana ukaona tumetumia, lakini ukiangalia design vile vile ni design za kipekee sana. Ni kutaka kuweka namna fulani ya muonekano wa jiji wa reli hii. Sasa itabadilishaje? Tunazungumzia maisha ya watu. Reli tunaojenga ina mwendo wa kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kutoka hapa Dar es Salaam kwenda makao makuu ya taifa letu au ya serikali utatumia kama masaa 3. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaunganisha, tunaleta mikoa iwe karibu na jiji la Dar es Salaam ambao ni jiji la kibiashara. Lakini vile vile makao makuu ya serikali au yetu ya serikali. Sasa hiyo ina maana ya kwamba unapoleta karibu mikoa, unaikaribisha na jiji la kibiashara, maana yake unachochea ule ufanyaji wa biashara kati ya Dar es Salaam ambayo ndio lango kuu, bandari yetu asilimia 85 nafikiri zaidi ya asilimia 80 ya mapato yanatokea hapa. Kwa hapa ndio kwenye biashara. Kwa ni lazima mtengeneze mazingira ambayo watu wanaweza kaingia kiurahisi na kutoka kiurahisi. Na hii ni maana yake ni kwamba sisi hatuna foleni hapa. Unaona kwamba reli tumepita juu, kwa mtu anaweza akaja hapo wa Morogoro ndani ya dakika 90 akafanya kama ni shopping au akachukua bidhaa kwenda kuuza, akawa ameenda Morogoro na kurudi tena mara mbili mara tatu. Kwa hiyo mnafanya mji wa Dar es Salaam upumue. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana, tuna vituo. Kwa mfano Soga tuna kituo, tuna kituo kiko Ruvu, kuna kituo kingine kiko Ngerengere. Vituo vyote hivi na vituo vingine kuendelea huko. Maana yake ni nini? Kwamba mtu ambaye anakaa Soga anaweza akatumia dakika 20, inaweza kuwa dakika 20, 25 yuko hapa. Yuko hapa katikati ya jiji. Ambao mtu anayekaa Masaki anaweza anachukua masaa mawili mpaka masaa. Kwa maana yake nini? Kwamba kwa jiji sasa tunakoenda huko mbele kuna watu naamini kabisa watataka kukaa pwani, maeneo si ya Kisarawe kule, maeneo ya Kibaha ambayo yako karibu na station zetu, wakaamua kutumia treni, wanaishi maeneo yale, wanafanya shughuli zao za uzalishaji, labda kufuga ng'ombe, kuku, na bado wanafanya kazi Dar es Salaam, na wakawa wanafika mapema kuliko hata mtu anayekaa Masaki. Kwa hiyo ndio maana ya maendeleo, yani kuwapa watu option au uwezo wa kuchagua aishi wapi. Kwa sababu inabadilisha namna ya watu wanavyofikiria kuishi, kwamba sio lazima uwe na nyumba hapa katikati ya jiji. Unaweza kuwa na nyumba huko nje Pugu, unaweza kuwa na nyumba Soga kilomita karibu 48 60 huko, na bado ukawa unakuja hapa Dar es Salaam kama mtu ambaye anakaa Oysterbay pale. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho vitabadilisha jiji kabisa namna tunavyoona. Kuna jambo lingine ambalo ni muhimu sana. Tunapojenga ile reli, Vile vile tuna design reli ya kujenga ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Kwa maana yake tutakapokuwa na reli ya ndani inaitwa light railway, maana yake ni kwamba tutaingilia na reli yetu hii. Sasa maana yake ni kwamba watu hii mambo ya foleni najua itasaidia sana kwamba kuna watu wengine ambao wanaenda kwa mfano Tegeta, wanachukua masaa mawili matatu, hii itakuwa haipo. Lakini reli yetu hii itakuwa part ya hiyo ya integration. Kuna jambo lingine ambalo tunalifanya hapo chini hapo. BRT mwendo kasi ya kutoka Mbagala na sehemu zingine, tutakuwa na kituo kikubwa sana pale chini pale.
Kama hujawahi ona Tanzanite, huu ndio mfano wake. Angalia jengo hili. Ndani ya kituo hiki cha thamani yapo mengi. Tunajiunga na meneja mradi wa ujenzi wa reli hii ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Mhandisi Simon Mbaga, atakayetupitisha kuyajua yaliyomo ndani ya kituo hiki adhimu cha Tanzanite.
Hii ndio Tanzanite kubwa kuliko zote ambayo ishawahi kutokea, lakini ni madini ambayo yanapatikana hapa nchini kwetu. Madini ya Tanzanite ambayo hayawezi kupatikana sehemu yoyote ile. Ni jengo letu la station mpya ya reli ya kisasa SGR. Kama tunavyoliona hapa mbele, lina sura ya Tanzanite. Unafikiri ni limetoka kwenye shimo hivi karibuni na linang'aa kwa mng'ao ule wa Tanzanite. Ni jengo ambalo litakuwa linatumika kwa matumizi mbalimbali ya kibiashara na ya kiuchumi, lakini pia ndani kuna stesheni mbili. Stesheni moja ni ya treni ile ya zamani ya MGR na stesheni nyingine ya SGR ambayo daraja lake unaweza ukaliona kwa pale pembeni. Na hapa nje kuna parking kubwa kabisa ambayo hii parking inaweza ikapaki magari kwa mara moja, magari zaidi ya 111 kupaki, kusimama. Lakini tunategemea ile movement ya magari kwa saa nzima hapa kwetu inaweza ikafikisha zaidi hata magari 400, kwa sababu kuna magari Dar es Salaam, kuna magari ya kuingia na kutoka. Yatakapokuwa inaingia na kutoka, tunashumu kama magari 400 hivi, kama yatakuwa yamesimama 111 pale. Tunategemea pia kuwa na kituo cha magari ya BRT ya kwenda kwa kasi hapa nje yatasimama magari zaidi ya 6 yatakuwa yanasimama hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba kutakuwa na muunganiko kati ya magari, kati ya ile magari ya BRT pamoja na station yetu. Ukishuka unaingia kwenye BRT, unakwenda unakokwenda. Sasa unajua ukishaingia kwenye BRT unaweza ukafika kwenye point yoyote ile hapa Dar es Salaam. Itakuwepo hapa. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Awamu ya 6 iko safi kabisa kama unavyoiona. Yaani amepangika. Mama yetu ni mama wa utaratibu. Kwa hiyo unaona utaratibu wake. Kila kitu, vitu vimeungana ungana tu. Mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo ndio tutakuta vitu kama hivyo hapa, na tunategemea ujenzi huo unaoendelea kule watausogeza huku, kwa sababu walikuwa wanapishana tu kidogo kwamba mkandarasi huyu akishamaliza kazi yake mwingine aingie. Kwa hiyo sio siku nyingi mkandarasi wa kujenga hiki kituo cha BRT atakuja na kumalizia hii kazi hapa, na tutahabarisha vile vile, na itachukua muda mfupi kabisa. Kwa hiyo kwa kweli kama tunavyosema kwamba inabidi mchange, muendelee kuchanga zile hamu za kutumia stesheni yetu. Utakuwa unatoka Ubungo, utakuwa unatoka wapi, na basi lako la BRT unakuja hapa unapanda kwa ajili ya maandalizi ya kusafiri na treni. Karibuni, hili ndio jengo letu Tanzanite Building, station kubwa kabisa ya treni ya kisasa. Na hiki ambacho mmekiona kwa nje kinachong'aa na kupendeza kwenye macho, sasa tuende tukakiangalie kule ndani jinsi kilivyo. Mtashangaa wenyewe kama sio Tanzania vile, lakini ni humu humu. Hii ni barabara ya Sokoine kama kila mmoja anajua, na lile ni jengo la lililokuwa la waterfront lile pale, lakini nchi yetu inapendeza kwa kweli. Hii ndio sehemu ya kwanza ya kuingilia. Huko nje tumeona ni Tanzanite Building. Kwa hiyo Tanzanite Building kwa ndani, kwa sababu tunapoingia kwenye ground floor iko hivi kama unavyoona. Hii ni sehemu ya kupokelewa. Abiria wote watakuwa ni waheshimiwa. Kama unavyoona meza ya kuwapokelea abiria wetu iko hapo nzuri kabisa, na picha nzuri kabisa ya mwalimu ambaye alikuwa ni mshiriki mzuri na mteja mzuri wa matreni, wa kupanda treni. Na katika hii floor ya hii ground floor au ghorofa hii ya chini kabisa ya ground, tutaitumia kwa ajili ya treni yetu ile ya MGR, ile ya kwanza, ile ya tuite tu ya zamani, lakini ambayo ndio mpaka sasa bado tunaitumia, ndio itatumika hapa. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni station ya ile treni yetu ya awali. Kwa hiyo hivi ni vibanda vya kukatia ticket.
Katika hizi vimeshakamilika kwa 100% na mkandarasi kwa sababu hajakabidhi anaviweka katika hali nzuri ya kuvitunza. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni eneo lenyewe hilo, na kule ndiko mahali ambapo abiria watatoka kwenda kupanda treni ya ile ya kwenda bara, kwa maana ya treni ya meter gauge ile ya zamani. Kutakuwa na matangazo kama kawaida ya kwenye screen. Kutakuwa na vifaa vya kisasa vya kukagua kielektroniki ticket, ambavyo tumeshaanza kutumia kwenye treni yetu hii ya MGR, na vinaendelea kuboreshwa mpaka kipindi ambacho tutaweza tukatumia mashine kama hizi. Miongoni mwa huduma ambazo zitakuwepo ni utunzaji mzuri wa vifaa vya abiria zetu, mizigo na nini. Kwa mfano hapa tuna sehemu ya kuhifadhia mizigo. Abiria anaweza akaja hapa, treni inaondoka saa 9, akaja saa 7, akaweka mzigo wake hapa, akaenda mjini huko kuongezea vitu vingine. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kuhifadhia mizigo. Lakini pia tuna sehemu za kitu kikiwa kimepotea, labda umeacha, kutakuwa usalama utaendelea kuboreshwa. Kama umeacha kitu chako kwenye treni huko, simu sijui nini, kipindi hicho zitakuwa hazichukuliwi tena. Tutakuwa tunazikusanya, tunazileta hapa. Kwa hiyo ukija hapa unaulizia kwamba mimi nilikaa kwenye treni namba fulani, city fulani, nilisafiri lini, utakuta kitu chako hapa kichoko kimepotea. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, na ndio maana katika maeneo kama haya hata tunazo ofisi za watu wanaohusiana na usalama. Tuna kituo cha polisi pale kidogo kipo. Katika sehemu ya kutokea pale tunacho ambacho kitatumika kama tunajua kabisa panapokuwepo na idadi kubwa ya watu hatukosagi watu wengine ambao ni wahalifu halifu. Kwa hiyo huduma yao pia tumewawekea itakuwa hapa. Hapa kuna kituo kidogo cha polisi kwa ajili ya kuwahudumia na wahalifu vile vile, huduma yao itapatikana hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba vitu vyote vimezingatiwa kwa kweli katika station yetu. Mwanzo tumetoka kule chini kwenye station yetu ya treni ile ya zamani ya MGR. Hapa katika ghorofa ya kwanza tuna sehemu za biashara na maduka ambayo itakuwa na aina mbalimbali za biashara. Kunaweza ukawa na benki hapo, kunaweza ukawa na supermarket kubwa na maeneo mbalimbali. Itakuwa ni kwa ajili ya biashara tu, na mtu yoyote ataruhusiwa kuingia huku kwa ajili ya shughuli za biashara. Katika jengo letu hili, hii ni ghorofa ya kwanza ambayo kimsingi niko kibiashara zaidi. Kuna kioski kama visehemu 25 viko pale, lakini kuna maduka haya makubwa makubwa ambayo wametem kama maduka, wanayaita kama maduka, lakini sisi kwetu tunaweza tukaona kwamba ni maeneo makubwa ambayo yanaweza kutumika kwa vitu vingi. Maduka haya yanaweza kutumika kama supermarket kwa sababu kama tunavyoona ukubwa wake ulivyo. Hii ni miongoni mwa maduka, inaweza ikatumika kama supermarket, unaweza ukafanya partition humo ndani hata ikawa kama bank, na shughuli nyingine yoyote ile ambayo mtu ataweza kuifanya, unaweza kuifanya humu ya kibiashara. Tuna mavyumba kama haya kama 8 hivi, na sehemu nyingine pia yapo katika kila floor. Kwa hiyo katika floor hii tunayo hayo 8. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo litatumika zaidi kwa ajili ya biashara, lakini tunaweza tukaona kwamba litatumika pia kuboresha hata maisha ya watu wa Dar es Salaam, tunaweza tukasema, kwa sababu katika eneo hili mtu anaweza kuingia na kufanya manunuzi na biashara na kuchukua vitu akaenda hata kama hapandi treni. Huku tunakoelekea sasa ni kwenye floor ya pili au ghorofa ya pili ambako ndio kuna station yetu sasa ya pili ambayo ni station ya SGR. Sasa katika eneo hili kule unapopaona ni sehemu za kukatia tiketi za wale watakaopanda treni yetu mpya ya kisasa ya SGR. Watakuwa wanakata tiketi, kuna vibanda, kuna madirisha yale ya kukatia tiketi kama unavyoyaona. Kutakuwa na kitu kinaitwa vending machine ambayo ni kama ATM ambayo itakuwa ina mtu anaweza kulipa na kupata tiketi zake. Huku tunakoelekea sasa ni kwenye eneo la wasafiri kupanda treni. Na kama tulivyosema kwamba zile tiketi zetu zitakuwa ni za kielektroniki, tutakuwa tunazikagua kwa kutumia hizi mashine hapa. Tutakuwa tunazikagua kwa kutumia hizi mashine. Kwa hiyo kila mmoja atapita, atapata ruhusa ya kukatisha hapa kutokana na tiketi yake. Atakapoipitisha tiketi yake hapa itatambuliwa. Ikishatambuliwa basi hivi sehemu vitakuwa vinafunguka kulingana na uwekaji wa tiketi. Kwa hiyo utakuwa umeingia. Utaingia ndani. Tunategemea kuwa na Na wageni mbalimbali wa kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo tutakuwa na ofisi za uhamiaji kama unavyoziona, ofisi za uhamiaji za kisasa kabisa. Kutakuwa na madirisha kwa ajili ya ukaguzi kama ni wa passport na masuala ya uraia kwa ajili ya sehemu ya kwenda mbalimbali. Baada ya hapo sasa mtu ataweza kukaa kwenye hivi viti kwa ajili ya kusubiri kupanda treni. Hapa hakuna msindikizaji hapa, wote watakuwa wasafiri. Ni eneo ambalo ile kitaalamu kiusafiri linaitwa departure area, ambayo ni msafiri peke yake anaruhusiwa kuingia. Sehemu zote hizi zitakuwa na viti ambazo kama unavyoviona watu watakaa. Huku tunakoelekea ni kwenye eneo pia la waiting lounge, lakini sehemu hii ya kusubiria ni kwa ajili ya VIPs. Kutakuwa na watu ambao ni watu maalum ambao watakuwa watahitaji kukaa katika hili eneo kutokana na sababu mbalimbali, viongozi wetu wengine, na kuna watu tu wafanyabiashara wakubwa na watu wengine kama inavyokuwa kule airport. Na kama tunavyoona hii sehemu imeshakamilika mpaka picha zimewekwa, na hii inaonyesha kwamba tuko kwenye hatua za mwisho mwisho kabisa. Ukishaona hadi nyumba inawekwa maua ujue ni hatua za mwisho. Kwa hiyo kama unavyoona viti, unaweza ukaona kwamba hivi vitu sio vya kawaida. Ni vitu vyenye hadhi fulani ya juu ambayo unaweza ukakaa mtu ukapata ukaagiza kinywaji. Nafikiri ni vizuri pia ona kuna kochi kama hili hapa, anaweza kusinzia hapa akaachwa. Sehemu nzuri kabisa za kupendeza. Na eneo ambalo sasa hawa watu watakuwa wanahudumiwa. Hawa watu watakuwa wanahudumiwa hapa. Kutakuwa hapa na chai na vinywaji mbalimbali vya aina zote. Kutakuwa na hapa, lakini pia kutakuwa na kule nje vile vile ambapo mtu anaweza kukaa kule na kupata upepo vizuri kabisa. Kwa hiyo hii ni waiting lounge pia kama ile ambayo itakuwa inakaa watu wa VIP, watu wakubwa. Labda kuna kitu kingine kizuri cha kufurahisha katika station yetu kwenye hili eneo hapa. Hili ni eneo ambalo lina vyoo, lakini sio vyoo tu, tuna sehemu ya kuna chumba maalum cha wamama wanaonyonyesha. Kwa hiyo kama mama ana mtoto wake anamnyonyesha, huku ndani kuna chumba maalum kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo tutakuwa na wanaita lactation room kwa kitaalamu. Kwa hiyo watakuwa wanaingia huko wananyonyesha watoto wao kabisa. Kuna maadili mengine ya kwetu hayaruhusu watu kuwa wanafanya hizo shughuli wakiwa wanaonekana. Kwa hiyo wana sehemu zao zimeandaliwa rasmi kabisa. Huku sasa tunakwenda kupanda treni. Huku ndio tunakwenda kupanda treni yetu ya kisasa, na hii ni platform. Platform yetu ina jumla ya mita 400. Lakini katika hizo mita 400, mita 200 zimewekewa shedi. Wingi wa watu utatokana na watu watakaokaa hapa na watu watakaokaa pale kusubiri. Kwa hiyo kama hapa kutakuwa na viti ambavyo sio vingi sana kama kule, kutakuwa na viti vichache. Watu watakuwa wanakaa hapa. Kama tunavyoona kule ni sehemu ambayo imekaa vizuri kisasa kabisa. Nafikiri sio vibaya ukaenda kule tukaona namna ambavyo wameandaa na taa ziko vizuri kabisa. Na hizi ndio njia zetu mbili za reli za treni, moja itakayokuwa inaingia na nyingine itakayokuwa inatoka. Kwa hiyo kutakuwa na kuna maeneo ambayo yamewekwa, hawajaweka bado zile screen kwa ajili ya hizo screen zitakuwa zinaonyesha vitu mbalimbali pamoja na information. Mtu anasubiri treni lake linakuja baada ya labda dakika 10, dakika fulani, linamwambia sasa hivi treni unalolisubiri labda au treni fulani liko sehemu fulani. Tutakuwa tunapata information kwamba kuna lingine liko sehemu fulani, namba fulani liko sehemu fulani. Kwa hiyo information zote zitakuwa zinapatikana hapa kupitia zile screen ambazo zimewekwa hapa.
Hamu kubwa ya wananchi ni kuipanda treni hii.
Kwa ujenzi uko katika hatua za mwisho, lakini kama nilivyosema kwamba ujenzi wa reli sio ujenzi wa kawaida, unakuwa kidogo unahitaji vitu vingi. Sasa tumejipanga kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi wa 11 tutakuwa tumeshamaliza ujenzi wote na kuunganisha hapa madaraja na kuunganisha na Pugu. Kwa hiyo tunategemea mwezi wa 12 tutaanza testing. Tunaita testing, majaribio. Lakini treni zetu za majaribio tutategemea zitaingia mwezi wa 11 mwishoni. Kwa hiyo tutaanza majaribio. Sasa anayeamua kwamba tuanze lini kwa maana ya safari ni LATRA ambao ni regulator wetu, ambao ndio anatunini mwangalizi.
kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Kwa hiyo tutakapofanya testing inaweza ikachukua, majaribio yanaweza kachukua minimum miezi 3, lakini inaweza kaenda mpaka miezi 6. Kwa hiyo tukienda miezi 3 tunategemea mpaka mwezi wa 3 wa 4 huko tutakuwa tumeshaanza rasmi, kwa maana kwamba wananchi wanaweza kaingia train, na bahati nzuri tumeshajipanga, hatutasubiria mpaka tufike Dodoma. Tumeshajipanga kwamba tutaanza na wasafiri wa hapa Dar es Salaam Morogoro, ili wananchi waweze kuona kinachoendelea. Kwa hiyo mwezi wa 12 tunategemea kuanza majaribio kwa mujibu wa mkataba na treni zetu sio hii mnayoiona hii ya wakandarasi, treni ambazo zenyewe kabisa, na tutapata mabehewa yake yataanza kuingia kwa awamu mwezi wa 11 mwishoni. Kwa hiyo tutaanza majaribio yataanza kuchukua miezi 3, inategemea na vile vile na kujiridhisha kwa mwangalizi LATRA. Tumeshakuwa cleared, tunapewa certificate ya operation. Tukishapewa certificate tutakuwa tuna sababu ya tutaanza immediately. Hata kama tutakuwa na abiria wachache, lakini tutaanza nao hao hao.
Kwa mazuri tunayosimuliwa, kuna faida kwa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla kwa kuwa na mtandao wa reli hususani huu wa reli ya SGR. Bila shaka serikali ya awamu ya sita kupitia shirika la reli TRC wana ndoto za kusambaza miundombinu hii kila upande wa taifa letu adhimu la Tanzania.
Taifa letu kijiografia ni kubwa. Tuna square meter kilomita zaidi almost karibia milioni 1, laki tisa na arobaini na ngapi. Kwa hiyo ni taifa kubwa sana. Kwa uzoefu wa wenzetu tuliko pita pita huko, ujue kwamba kabla tujaanza ujenzi tulipita kama nchi 9 mbalimbali kwa Afrika na zingine nje ya Afrika. Uzoefu ambao tumeupata kwa nchi kwa mfano kama Japan, nchi ambazo zimeendelea, unazungumzia tunatakiwa tuwe na kilomita angalau minimum kwa nchi yetu ili uweze kupata ile impact kubwa, angalau kilomita 20,000. Sasa ukiangalia kwa maana ya design tuliyofanya sasa hivi na feasibility tunazo, kama tuna kilomita kama elfu tisa mia, no, 4,900. Kwa hiyo we still a long way, yani tuna bado tunahitaji kujenga, kudevelop reli sehemu nyingi tu. Kwa hiyo ujenzi unavyoona mimi miaka 10 inayokuja bado tunaweza tukawa tunajenga, kwa sababu reli inahitaji pesa nyingi sana. Tuna reli ya kutoka hapa kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, Kigoma. Lakini tuna reli ya kutoka Uvinza kwenda Msongati, kwa maana ya kuunganisha nchi ya Tanzania na Burundi kwa ajili ya machimbo ya Msongati. Msongati wana chuma na nikeli nyingi sana. Lakini kutoka pale Msongati mnaenda Kitega. Kitega ni mji mkuu wa Burundi. Then kutoka Kitega mnaenda Buvira. Buvira ni bandari ndogo ndani ya ziwa Tanganyika, lakini kutoka pale mnaenda Kindu. Kindu ni sehemu ambayo mnaingia Kongo sasa. Lakini kwa Kindu pale ndio unapata mto Kongo ambao unaweza wakachukua sasa kwa mashua au kwa meli kwenda Kinshasa. Kwa hiyo lazima tufike, kwa sababu mzigo, reli ni mzigo, na mzigo wetu mkubwa uko Kongo. Lazima tufike Kongo. Kuna reli nyingine ambayo inatoka Isaka inaenda Rusumo, Rusumo Kigali, Kigali na wenyewe wanapanda kwenda Goma kule, ambao tunaitafuta Kongo. Unajua Kongo ni pana. Kuna ukiingilia Kigoma unaipata rahisi zaidi Kisangani, nafikiri Kisangani kuna chimbo Katanga, sio Kisangani. Katanga ambao ni chimbo la madini mengi sana. Lakini ukiingilia Kalema, Mpanda nenda Kalema, unaipata Lubumbashi kiurahisi sana. Kwa hiyo ni lazima kama taifa tuwe strategic kwamba pamoja na kwamba tunaunganisha ndani, lakini tunataka mizigo ya Kongo. Kongo ndio soko letu kubwa lilipo. Of course tuna Zambia, tuna Burundi, tuna Rwanda, lakini Kongo ndio keki yetu kubwa ilipo kule. Kwa lazima tufike kule. Sasa kuna reli nyingine ya kutoka Mtwara kwenda Liganga na Mchuchuma kwa ajili ya madini. Alafu kuna spa ile ya kwenda Mbamba Bay kwa ajili ya Malawi, ziwa Nyasa. Na yenyewe inatakiwa kujengwa ile. Kuna reli nyingine ya kutoka Tanga inakuja Moshi, Kilimanjaro, inakuja Arusha. Tunaambamba na mbuga ile ya Serengeti kwa pembeni, tutapita katikati kabisa. Tunakuja kutokezea Musoma. Kwa hizi reli zote zinatakiwa kujengwa. Sasa ujue ujenzi wa reli unahitaji pesa nyingi sana. Yani kuna ndio maana unaweza kukuta kwamba hizi reli zilijengwa kwa miaka zingine miaka 30 huko nyuma, miaka 20 na wanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo miaka 10 inayokuja na Kitu ambacho naweza kukuambia kwamba tutakuwa na miundombinu mzuri sana, na pengine kwa Afrika inaweza ikawa ndio nchi pekee ambayo ina miundo mbinu imara na sahihi kwa uchumi kuliko nchi yoyote ile.
Kazi inaendelea. Kumbuka makala hii inaandaliwa na idara ya habari Maelezo, ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Tukutane wakati mwingine.